Eh?
Wenyeji tena mmeenda wapi?
Ah, tunatoka. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za hapa.
Salama habari saizi?
Mkewe hayupo?
Eh, hayupo. Karibu ndani.
Ah, hata ndani panaingilika mwanangu.
Mm.
Nimekuja na shida.
Mm.
Yaani nina shida hapa hatari. Yaani mwanangu, kodi ya nyumba imeniishia na hizi tarehe wenye nyumba zao tena nakwambia. Hivyo nimemwambia usiondoke, subiri niende kwa wanangu nipate hata 50,000 nije nimpunguzie deni lake huyo mwenye nyumba. Ndio hivi mwanangu.
Mm. Ni kweli mama. Tuliache hiyo maana hiyo shida hiyo itakuwa kubwa hiyo. Utakuwa na 500 usaidie mamangu. Mimi kwa shida 500 nataka niende kule Yombo kule.
Tena kumkufuru maiti apige chafya. Mimi nimekuja na shida yangu ya kodi ya nyumba. Wewe unaniambia mimi tena nikupe 500, wewe 500 naitoa wapi? Hivi ningekuwa na 500 ningekuja kukuombeni nyie kodi ya nyumba? Eh?
Sasa mama, afadhali wewe shida yako kidogo ndo shida yako kubwa. Mimi shida yangu ndogo niende Yombo hapo afadhali.
Yaani wake wa sasa hivi wameshika adabu ambayo hata haieleweki. Hivi mkweo kabisa anakuja na shida ya kodi ya nyumba. Wewe tena unamwambia nipe 500. Ina maana shida yangu mimi haifai, ila wewe tena unaniomba mimi 500. Haya, maiti kafa, unamwambia piga chafya, ataitoa wapi? Eh? Hivi nyie kwa sasa hivi mna nini? Baba kama maisha ameshakushinda, nigee binti yangu niondoke naye. Maana naona hata ueleweki.
Sasa mama, sieleweki mimi kwa kitumbua, maana kitumbua ndo kieleweki mbele wala nyuma.
Mimi hiyo sijui, nipe mwanangu niondoke naye. Ueleweki na wewe kama mimi mwenyewe nipo kwa na ziki, ziki yako imekushika, nipe mwanangu niondoke naye nyumbani. Nataka mwanangu.
Naomba mali yangu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shamte YouTube kwa video zaidi. Subscribe.